Nikuulize swali.
Ah,
Unajua demu anaitwa Mary?
Mary, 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 Mary. Oh, okay, Mary, yeah, namjua.
Ni nani wako?
My ex girlfriend.
Hello guys, welcome back to my channel. This is Mercy Junne. So guys, remember to subscribe, like, comment and share. Na leo nafanya hiyo kitu ile ya simu. So guys, kuna dem anaitwa Mary na ako Saudi Arabia, ananiambia ako Gulf. Let me say ako Saudi Arabia cause hiyo ndio mtaelewa. So ako na bwana yake na ako na mtoi mmoja. So ameniambia, ameni DM jana akaniambia nifanye hiyo kitu aone kama bwanake ako loyal. Yeye amekubali nifanye kwa video. Wengi hampendi kwa video. Mimi nitafanya vile unataka. Kutoka video kama si video, just do it. So guys, without wasting time, I have saved the number. Let me call him. Na kuna mwenye niliuliza kama wanabaki na hizo namba. Hizo namba wasibaki nazo. After kucall wanaziblock, to be honest. So let me do it. Hope atarukwa. Dem anaitwa Mary, jina nipotea potea. Na boy wake anaitwa John. Let me do it. Nimesave up your number. Yeah. So guys, remember to subscribe to my channel. Twende mbele mbele. Nambangi kwa bio, kila mahali you can get me there. You call me, I do it for you. Naingia, good luck. John.
Hello.
Sasa John.
Hello.
Sasa
Poa poa.
naongea na John.
Yeah, ni John, unasemaje?
Naitwa Mercy
Mm.
na niko na mrembo fulani hapa.
Ah.
Anasema nakupenda sana na ako proud na wewe sana.
Ah.
So ameniambia tu mfanyie favor moja. Unasikia?
Ah, nakusikiza.
Useme tu jina lake.
Uko okay, ni kama ni wrong number.
Wrong number, jina amenipatia hii namba.
Ni wrong. Okay, ni kama ni wrong number juu. Okay, jina nayo hiyo ni jina yangu but na plan wedding Sunday.
Ati? Ati?
Niko na dem na plan kufanya naye wedding this Sunday.
Eh. Una plan kufanya wedding this Sunday?
Yeah, na plan kufanya wedding this Sunday. Hadi saa hii ni kama saa hii niko busy sana. Saa hii niko busy sana.
Na huyu mwenye niko naye ni nani? Kwa hajaniambia story ya wedding.
Saa hii niko busy sana. Si tuongee baadaye tafadhali.
Ah ah, ngoja kidogo. Huyu mwenye niko naye hapa ameniambia ni mrembo wako
Ah. Ah.
na anakupenda sana. So amesema tu useme jina lake. Hajaniambia story ya wedding. Kwani kuna mwingine wa wedding ama sielewi?
Okay, niko na dem moja.
Anaitwa nani huyo mmoja? Maybe ni huyu.
Dem yangu mwenye najua anaitwa Sharon. So huyo dem unaniambia mwingine usimjue huyo.
Oh. Na ako wapi huyo Sharon?
Okay, Sharon tuko na yeye hadi tuna plan kufanya wedding this Sunday. Ndio nashughulika shughulika.
Uko serious? Hata nimeshindwa cha kukuambia. Cause mwenye tuko naye hapa yutu Sharon na hajaniambia story ya wedding. Ananiambia tu ni demu wako na anakupenda sana. So amesema tu useme jina lake. So umesema Sharon.
Yo, okay. Okay, hiyo maybe ni wrong number. Hiyo ni wrong number.
Na nikuulize? Nimekata, acha nipigie tena. So guys, Mary ako Gulf na huyu anasema ako na Sharon hapo. Najua ana plan kufanya wedding. Na Mary niliambia last week amemtumia ni 50K, tunataka sijui kufungua kampuni ya cleaning ya kufanya usafi. So akawa anataka kumuongezea pesa zingine kesho. Sasa sijui ndo za wedding ama like I don't understand. Let me call him again.
Nikuulize swali.
Ah.
Unajua demu anaitwa Mary?
Mary. Oh, okay. Mary, yeah, namjua.
Ni nani wako?
My ex girlfriend.
Mko naye, mmezaa naye mtoto mmoja?
Yeah.
Your ex ama your current nini? Ni bibi yako?
Okay. Okay, ni bibi yangu but alikuwa Gulf.
Aha.
But okay, si nimekwambia kuna wedding nimepanga na dem fulani anaitwa Sharon.
Aha. Na Mary naye sasa unampangia aje? Cause yeye ndo ameniambia nikupigie simu, nasema nakupenda sana. Hadi juzi ameniambia amekutumia 50K, nataka kufungua kampuni.
Mary. Oh. Okay. Okay, umetumwa. Umetumwa ama?
Aja okay, ameniambia ameshuka hapa JK what something hapa airport. So alikuwa anataka umuendee, ndio maana alikuwa anajaribu tu confirm kama unampenda yeye. But sasa unapenda Sharon wewe. Anakata. Acha nimpigie mara ya mwisho nimalize.
Hello.
So niambiaje Mary?
Okay, kitu ya kwanza, mbona Mary hajanipigia?
Angekupigia kwa sababu alikuwa anataka confirm kama unampenda yeye peke yake. So na sasa unasema unapenda Sharon.
Okay, sasa unajua, okay, si ati simpendi, nilikuwa nampenda but okay, ananitumianga pesa but sasa unajua amekaa hizo time, amekaa Gulf hizo time zote manzee, si unajua pia mimi ni mwanaume, siwezi kaa hivyo.
Sasa mbona una plan wedding?
Nacheki. Wedding tuna plan this Sunday.
Na sasa Mary atafanya aje sasa? Unataka afanye aje?
Sasa Mary unajua sasa okay, itakuwa ngumu, maybe itakuwa ngumu juu itakuwa ngumu sana juu already nishapanga wedding, unaona, na hiyo ni kitu haiwezi postponiwa. Sasa wewe ongea tu na Mary, mwambie mimi nisha move on, niko sawa sasa.
Ha. Na pesa zake?
Nishapata. Ah, huyo ni mtu anafanya kazi, huyo ni mtu ako na pesa nyingi sana. So siwezi sidhani kama hiyo 50K itakuwa pesa kwake, unaona? Ama amekwambia anataka.
Mimi ameniambia ulimwambia last week unataka kufungua kampuni ya cleaning. So kaambia kwanza akupatie 50K alafu this week akupatie sijui pesa ngapi ndio mfungue naye kampuni. Kumbe ni harusi una plan. So ni tabia mbaya sana.
Okay, unajua singetumia hiyo njia, singepata hiyo pesa.
Like seriously?
But at least hiyo 50K imenisaidia mahali. Sasa hii naweza move on, unaona?
That's bad manners. Ni tabia mbaya. Si poa, sawa basi.
Si mbaya. Si mbaya hivyo. Unajua wanaume wako wengi bado.
Afu unaongea hivyo.
Wanaume wako wengi, atafute tu, atapata.
Sawa John basi.
Lakini bado mwambie asante kwa kunisaidia.
Hauko serious. Sawa. Guys, hata nimekata simu. Like unaona huyu mwanaume ako na tabia mbaya. Just imagine huyu dem ako Gulf na amemtumia do, anamwambia nataka kufungua kampuni ya cleaning. So to make things worse, jamaa ana plan wedding. Like sasa aje. Guys, naambianga kama kawaida, tupeni tu comment. Tuambie Mary afanye aje, move on ama afanye aje. Like I don't know. Nitamtumia audio, tuone vile kutakuwa. Remember to subscribe. I love you so much.